Bunge la Uganda hii leo limeendelea na uchunguzi wa benki saba ambazo zimeuzwa bila kupewa thamani na wataalamu. Kasim Kaira amefuatilia kilichoendelea hii leo.
Ndani ya kamati ya bunge inayofuatilia taasisi za serikali na mashirika ya serikali, Bi Justine Bagyenda ambaye alikuwa ni mkurugenzi mkuu ndani ya benki aliyekuwa anaangalia mabenki ya biashara, leo ameweza kuwasili kabla ya saa 4:30 ambazo zilikuwa zimewekwa kama wakati wa makataa. Ikiwa angefika bungeni baada ya saa 4:30, basi waraka wa kukamatwa tayari ulikuwa utatolewa. Maswali yamekuwa yanazungukia katika uamuzi wa kwenda kuuza mabenki haya, hasa yalivyofanyiwa thamani yake. Manake kabla ya benki zenyewe kuweza kuuzwa, ilikuwa lazima kwanza zifanyiwe thamani, wajue zina thamani gani, iwe katika mali ambazo zinazo au hata na madeni. Leo imeonekana bila shaka kwamba uamuzi wa kwenda kuweka thamani kwa banki hizi haukufanywa na watu wa wataalamu katika sekta hiyo, bali ilifanywa na mawakili, na hiyo imezusha swali kubwa hapa ambalo limeleta hasira ndani ya kamati ya bunge. Wanataka kujua ilifikiaje kwamba benki saba, benki tatu kati ya hizo saba ziliuzwa kwa shilingi bilioni 8 tu, ukiangalia thamani yake, ambazo ikiwemo na fedha za kigeni ambazo zilikuwa katika benki za nje. Benki hizo zilikuwa na thamani zaidi kubwa kushinda hapo. Manake maswali sasa yanaendelea, na Bi Justine Bagyenda mwenyewe kabla ya kuanza kutoa ushahidi wake leo amelazimika kuanza kula kiapo, iwe kwamba maswali yote atakayojibu yatakuwa yanafuata kiapo hicho. Akiwa anadanganya, basi ataweza kukamatwa na hata kuweza kufungwa. Utakumbuka kwamba wiki iliyopita dereva na mlinzi wake Justine Bagyenda, wakati huo alipokuwa hayupo, walikuja ndani ya kamati na baada ya kula kiapo wakatoa ushahidi wa uongo wakisema kwamba walienda kwenye benki na kutoa karatasi ambazo walipeleka moja kwa moja hadi uwanja wa ndege. Ilikuja kuonekana kwamba katikati ya benki kuu na uwanja wa ndege wa Entebbe walisimama muda wa masaa 3. Hiyo ilizusha sababu ya kuwalazimisha mwenyekiti wa kamati hii kulazimu dereva na mlinzi wa Justine Bagyenda kufungwa. Katika maombi yake leo, Justine Bagyenda ameomba watu hawa wawili waweze kuachiliwa ili haki iweze kutendwa, lakini wamemwambia kwamba kuwa tayari wamepokezwa ndani ya mikono ya polisi, hawawezi sasa kushughulika kama kamati. Maandamano yanaendelea ndani ya kamati hiyo na tutakuwa tunafikisha katika taarifa zetu zitakazofuata hapo baadaye. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa bungeni.